Mumesikia hapa mama akisema bili ya hospitali ya huyu shujaa amelala hapa ilifika milioni 9 plus. Kama tungekuwa tunakuja hapa kufanya harambee ya kuchangia Malulu kwenda kulipa bili hospitali, si tungehangaika ajabu? Lakini amelipiwa na bima. Mimi nataka kwanza Kakamega ipate kila mtu ajisajili, kwa sababu mpango yetu ni kwamba vile Malulu amelipiwa bili ya hospitali ya milioni 9 na bima ya afya, pia na wewe mwananchi wa kawaida, pia na wewe tunataka ukiwa mgonjwa siku moja, pia bima ya afya ya serikali ikulipie vile tumelipia Malulu Injendi. That is where we must go. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini, ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. Because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa, tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. And they are going to make sure that that system will not be paid for by the government of Kenya. It will be a fee for service facility that will make sure that we protect citizens' contribution. The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us. They don't want a technology system that works because they want to continue stealing from us. I want to tell them the stealing is over, my friends. Move on. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze magazeti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Hiyo haiwezekani.